The system of education is for everybody. We have not been told this is for Muslims, this is for Christians. Then number two, the curriculum is common, with common channels being reinforced in the administration and at certain institutions. Resources originate from the recommended utilized institutions. And the other one is physical resources, finances. So, if we want to really find out Muslim students are performing poorly, are we going to isolate names? Because there are some Muslim students who are actually doing IR, doing CRE, because they have no teachers. And let me tell you, I did this one. In 1995, when I joined the ministry, I've seen my brother from Young Muslim there with the late Sheikh Bashir. We conducted a research, I collected data for the whole country. Do you know that finally I found out that Wajir and Mombasa had quite a number of schools being taught by non-Muslims and they have no IRE. And these are coastal regions, Mombasa na Wajir. I was in Northeastern as a provincial director of education. In fact, I'm not proud, but I'm the one who brought the first A in 2006 from Young Muslim. And the GSS got 6 A minuses kwa Harun. I went there and they told me, we don't have IRE teachers. And in fact, where can you see from Northeastern somebody not taking Quran, not taking Hadith? They don't have. So they told me, Mwalimu, Bwana Director, bring us teachers from Coast. Nikamwambia asanteni sana, nyinyi hamuzai watoto mwazaa ndizi. Yani kwenye forum. Nikamwambia tu, you mean you people don't give birth to children? You give birth to bananas. Because you want me to take kids from Mombasa to come here. You have Muslim kids. But if you go there, they are bright. Wengi wanaingia kwa medicine, nurses, wapi, wapi, na wanaingia kwa teaching, watakapokuwa wakubwa haraka sana. So can you see now when you say there are no IRE teachers? Because this is a good one. Who was born to be an IRE teacher? In primary, there is no specialization. In secondary, yes, but how many? Now, in experimental research, so in experimental research, it means that we should identify the following: schools with Muslim boys only, Muslim girls only, mixture of both boys and girls. Sasa, mimi naona, unaona huyu jamaa mpita hapa, ameniambia maneno. Sasa, let me just come to, let me know. Dakika ngapi Sheikh? Niambie tu dakika ngapi, kama dakika ngapi?
10.
Haya, sawa. Hapo niambie vizuri.
10.
Wajua uliniambia vile ulivyonia.
Nimekupa saa nzima na kitu, umeanza kuzungumza 1 hour, au sio jamani?
Ah, sawa.
1 hour.
No, wajua nataka nini iwe nafanya vile vile. Sawa. Sawa. So, first of all, let's see. Everybody knows where Starehe Boys is.
Japokuwa heshima hainiruhusu kukatiza, lakini nitakusamehe.
Ah, sawa sawa. Naendelea namaliza sasa hivi. Hizo 10 minutes zanitosha. Kuna tuangalie ile Starehe Boys na Pumwani Boys zina share compound. Ni tu hapa na hapa. Look at people are demanding for Starehe, Pumwani watu hawaitaki. Starehe Boys iko hapa, watu wataka Starehe na Pumwani. Where is the problem? Both has graduate teachers. Where is the problem? Sasa, there is what we call the ant philosophy. We are supposed to be, in other words, actually, what are the causes of present academic status? Present, in other words, actually, first of all, if we want to do that, we have to get data. Academic status. How many have gone to university? How many doctors do we have in Mombasa, professors? That is what can give us the status. And then compare it to others. But then now, there is this philosophy, ant philosophy. Ant never quit, never give up, fully committed to cause. Naona wale ant wanaitwa nini kwa Kiswahili? Waangalieni, kukiwa na jua, kukiwa na mvua, wao watajenga, watakula, watafanya nini? Sasa sisi tunataka tuchukue ile ant philosophy. Wao wana think winter, wana think summer. Sasa, environmental activities. We have children are normally affected from the womb. When our ladies are actually expectant, they are affected.
Unaona kama mtu anakuwa chang'aa, anakuvuta sigara nini, watoto wa affected. Katika kuwa wamesoma child psychology, kuna kitu inaitwa teratogenes. Teratogens ni mtoto anakuwa affected akiwa ndani ya tumbo. Na unaona anavuta sigara anafanya nini? Sasa watoto wametoka kwa environment, wakija wana another environment, muguka, miraa, chang'aa na kila kitu. Wakitoka huko kuna another environment ya tarabu na nini na harusi. Wakija kuna another environment ya kupaka piku na nini na nini. Sasa ni environment zenda. Hatusemi wawe wachafu, lakini twasema twataka wawe nani, wawe nini. Those ones cannot be guided by people. So how do we improve when you talk of importance of good academic performance? Mtoto yote anayefanya vizuri, we are aware. If some child performs well, straight away this child, everybody will love him. Look at the results. When the results come, everybody will go to the one who has gotten an A. Ushaona mtoto ampata E wabebwa, ndio tusherekee. Lakini mtoto hajulikani wala nini, avaa nini, watu wote watakuja pale. Manake A is termed as appropriate. When you get an A, the universities will look for you. All the courses will look for you. When you take off for B, it is bearable. You can or you cannot. Ndio maana tunasema hapa ninakosa hii, nitapata degree. When you take off C, it's common. Nobody, ukiwa unataka nyanya utakwenda North Eastern. Utakwenda Nairobi kutafuta nyanya. When you talk of D, it is deplorable. But E hata hawakwambii, utakwambia mimi results zangu sikuzipata, sikulipa fee, zimpotea kwenye internet. Manake it is embarrassing for somebody to tell you that this is an E is embarrassing. So ndugu zanguni, kuna vitu viwili. There is, according to the dichotomy of English, it says there are two dichotomies, language and parole. Language means competence, but parole is performance. So you can be competent, but you don't perform. You can practice on your own in football, lakini ukifika uwanjani kuzima mpira mbele za watu huwezi. So let's look at these people. So we have to improve now the present. Let us identify a few schools to act as model schools, open centers of academic excellence. Parents, stakeholders should be members of boards. Look at the members of the boards. If we start to take analysis, you'll find out that hakuna watu katika board. Mikutano yote ya mashule ukifika kina mama watupu. Ah, we nenda bwana, we nenda, mtu angojea results ndio zije. Nenda pale angalie bodi ni nani, ni kutoka huku, ni kutoka huku. Sasa wale ndio wanatengeneza vitu. Lakini kwa pale utasema somo hili halisomeshwi, mbona hapa kuna hivi namna hii? We don't want responsibilities. So that is the governance. Students should be able to form study groups. Like now you are here, there's a library here, there whatever. Can they form study groups with people to guide them? This is actually a way we can be able to prove, because what they want is motivation. And the word motivation has got its meaning. Now, nurturing our learners for the future competencies for the 21st century. So first of all, ladies and gentlemen, we require critical thinking. We require problem solving, creativity and independence, networking, connecting with people. Tuangalie global citizenship. Let's not look at Mombasa. Let's look at the world. The world is a globalization. Mtoto yasoma hapa lakini alafu anakwenda ng'ambo kusoma. Tuangalie globalization. Then tuangalie lifelong learning. Teach less, learn more. Many teachers do hard work, thinking that they are working hard. Now, look at these words. Maybe as you discuss. Nataka angalie maneno mawili, inspiration na motivation. What is an inspiration? Inspiration is when an idea gets hold of you and takes you to the level where you should be. Then we are looking at motivation is when you get hold of an idea and pursue it to reach where you want to be. These are the two words which you should guide this panel. So maybe finally, dakika mbili, present teachers, about the Muslim teachers. Present situation on number of Muslim teachers. Ndugu zangu, ni walimu kuingia kwanza lazima there has to be an interest. History iliyoko ni kwamba walimu hawapati mishahara. Kwa nini mfanye kazi nzito na sipati mshahara? Mimi ni masikini. Mimi nataka kujua hata wale walimu, nani ambaye alikwenda kwa kuwa yuwapenda teaching? Me, I'm one of them. Si nilikwenda teaching lakini sikuwa napenda.
Lakini finally kumbe ndio pahali kwangu ndio una baraka. Sasa naambie nani katika ninyi kwenda azala, that's not nothing. So we have to see in career Rama, we advise, we try to mold our children, to guide them. Walimu, maanake walimu siku hizi walipwa kama wengine. In fact walimu ni wakubwa sasa. Shekhe yule alishikaye maji ataniambia siku hizi walimu wa pesa za tuition, pesa za games, pesa za mishahara. Sasa walimu wala zamani ni kwako wewe, wangoja mshahara wako tu. Sasa mimi nataka nisimkosee huyu bwana, pengine whatever I've written nitapatiana, manake ilikuwa hii kitu nataka kuitoa yote, lakini nikapata not an accident, but an incident, kuanguka vibaya juzi wakati wa sikutaka kusema mwanzo, kaambiwa kumbe hakufanya vizuri kwa.